Tarehe 3 juzi ilikuwa jijini Dodoma kwa ajili ya kumpokea dereva alikuwa amefungwa Sudani Kusini, Bwana Juma Ali Maganga. Sisi baada ya kupata habari za Juma Ali Maganga kwamba dereva wa Tanzania anashikiliwa nchini Sudani, hapo hapo tukaanza kuchukua hatua. Tukaanza kuandika barua Wizara ya Mambo ya Nje, Ubalozi wa Tanzania nchini Sudani, ili jambo la Juma liweze kushughulikiwa. Tumefanya hayo kwa muda mrefu kidogo, lakini pia tukaambiwa kule mahakamani kwamba kuna gharama ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo tukaingia moja kwa moja kwa madereva wetu kupitia magrupu yetu ya Tanganyika, magrupu makubwa kabisa madereva Tanganyika, Tanzania Drivers, African Power Control, magrupu yote hapa kazi tu, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kila dereva wa Tanzania japo anatoa chochote kuhakikisha Juma Ali Maganga anatoka nje. Na tunawashukuru sana madereva wa Tanzania walijitoa kwa namna moja ama nyingine, pesa ikapatikana tukapeleka. Lakini sasa pesa ilipofika nchini Sudani, wale wa Sudani wakageuka wakasema kwamba hii faini iliyoletwa ni faini ya Juma, sasa tunataka faini ya gari. Sasa hapo ndo tulipokwama. Juma Ali Maganga, dereva wa Kitanzania ambaye anaishi jijini Dodoma, anafanya safari zake za wanapakia mizigo ya WFP, wanapakia hapo Isaka. Kwa hiyo wanafanya safari za kutoka Tanzania, wanapita Uganda, alafu wanaingia nchini South Sudan. Alipofika kule inasemekana alikuta kama gari kama breakdown. Sasa ili apite upande wa pili, wakati anarudi kwenye site yake kuna mwanajeshi alikuwa na pikipiki. Kwa hiyo akahisi amemgonga. Lakini aliporudi, alipoteremka pale chini hakumuona huyo mwanajeshi. Matokeo yake akavamiwa na wanajeshi wengine, wakasema wamemuua mwenzetu. Ndio wakaanza kumshambulia, kumpiga, hatimaye wakamfunga cheni pingu wakampeleka ndani. Baada ya sisi kama madereva kujichangisha kwenye magrupu yetu, tukapata hiyo fedha ya kumlipia Juma. Lakini pia ikaonekana kuna faini mbili, kuna faini ya dereva na faini ya gari. Sasa faini ya gari tukawa tumekosa. Binafsi nilimpigia simu mmiliki wa gari ambaye ni tajiri yake Juma Maganga, anaishi Dodoma. Akasema kwa kipindi hichi mimi nimefilisika, nimeishiwa, na gari Tanga imesimama na gari nyingine Moshi imesimama. Kwa hiyo pesa ya kumtolea Juma mimi sina. Kwa hiyo ina maana faini alipokuwa amehukumiwa Juma, kuna faini ya gari na faini ya dereva. Faini ya dereva tumelipa, faini ya gari ndio ikatusumbua, ambayo imechukua muda mrefu sana. Mpaka Mheshimiwa Waziri wa Madini Bwana Anthony Mavunde aliposikia na sisi tuna changamoto zetu na tukampelekea barua, maana aliomba kuona hizo faini ambazo tulikuwa tumeandikiwa. Tulikuwa tumetumiwa na Nixon Masao, ni Mtanzania anayefanya kazi nchini Sudani Kusini. Wanafanya kazi Umoja wa Mataifa UN. Walitutumia hizo faini za mahakamani, tukampelekea mheshimiwa ofisini kwake, akaziona, basi na yeye akasema mtakapokuwa mmenani basi na mimi nitachangia. Ndio Mheshimiwa Mavunde naye akaamua kuchangia, akaamua kulichukua naye jukumu la Juma kama la mpiga kura wake, kama mwanachama wake wa jiji la Dodoma.
Juma Maganga alikuwa mwanachama wa TATAMATA.
Juma Maganga hakuwahi kuwa mwanachama wa TATAMATA, lakini sisi kama taasisi ya taifa ya madereva Tanzania, kifupi TATAMATA, madereva wote ni wanachama wetu, kama ilivyo madaktari, wana taasisi ya madaktari, kama ilivyo wanasheria, wana taasisi ya wanasheria. Kwa hiyo madereva wote ni wa kwetu, na ndio maana serikali ilituambia undeni chombo kwa ajili ya kuwasemea madereva na changamoto zao. Kwa hiyo ndio maana tukasajiliwa kama TATAMATA mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hiyo Juma tumeshughulikia jambo lake, hakuwa mwanachama, lakini tulibeba kwa sababu ni dereva. Na ndio maana hata alipotoka amesema atakuja Dar es Salaam rasmi ofisini kula kwanza kutoa shukurani kwa madereva walioamua kumsapoti na viongozi wa nchi jirani, lakini pia amesema atakuja kujiunga rasmi kuwa mwanachama wa TATAMATA. Juma Maganga baada ya kuzungumza naye juzi tarehe 3 wakati ametoka nikiwa Dodoma, amesema kwenye ile kampuni hawezi tena kufanya kazi, na pia amesema kwenda Sudani labda sheria zibadilike. Sheria ni kwamba zinatubana, yaani wa Sudani hawafuati sheria za kimataifa, wanafuata sheria za kimila. Ina maana sisi nchi za Kiingereza hizi, Tanzania, Kenya, Uganda, ukipata ajali ni traffic case, lakini wenzetu Sudani Kusini na DRC kuna shida kubwa sana. Ukishapata ajali ujue ni ya kwako. Masuala ya mazishi, kila kitu, wewe ulileta ajali wanakuambia lazima ugharamie, kitu ambacho sio utaratibu wa kisheria. Tunapata hiyo shida sana pia DRC. Ikishatokea ajali, familia, polisi wanakulazimisha wewe uhakikishe gharama za mazishi zinakuwa juu yako. Ndio maana kupitia Sango Digital TV niwaombe sana serikali.
Niwaombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hawa watu wanao join East Africa, bunge linalokaa jijini Arusha kujadili mambo ya East Africa, niwaombe sana hawa watu wanaowaunga kwenye East Africa wahakikishe sheria za kimila wanaziacha, wanatumia sheria za kimataifa, kwa sababu leo sisi Wanyarwanda, Waganda, wa Zambia wanapata ajali kwetu, lakini traffic case inakuwa ni traffic case. Lakini wenzetu kushapata ajali kwao DRC, Sudani Kusini, tayari sheria zinakuwa ni za kimila. Inakuwa ni tatizo ambalo linatuumiza, ambalo linatusumbua. Naomba serikali kwenye hapo isimame, ihakikishe sheria za kimataifa zinafuatwa.
Na una wito gani kwa madereva ambao hawataki kujiunga na vyama vya madereva?
Nakushukuru kwa swali zuri sana ndugu mtangazaji. Niwaombe sana madereva wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitushauri undeni chombo cha kuweza kuitetea taaluma yenu, na sisi ndio tukakaa kwa pamoja tukafanya vikao usiku na mchana kupitia grupu kubwa la Tanganyika. Ikatolewa sana elimu na Mwalimu Musa Juma Kiruka ambaye ndio katibu mkuu wa taasisi ya taifa ya TATAMATA kwamba taasisi ni lazima isimamie taaluma ya madereva wake. Ndio maana leo serikali inatuambia tukasome, madereva wanakwenda wanasoma, lakini sasa ukija kurudi dereva anakuwa amesoma, ukishasoma unakuwa mtaalamu. Sasa mtaalamu analipwaje 300,000? Yaani serikali ambayo dereva akasome, alafu huku inasema mshahara wake ni 300,000. Hii inakuwa haijakaa sawa. Ndio maana taasisi imeundwa kwa ajili ya kuhakikisha changamoto kama hizi inaweza kuzishughulikia. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva wote wa Tanzania, taasisi hii ya TATAMATA ni ya kwenu. Ni wajibu wenu kuingia, sio kuombwa. Mnalazimika kuingia kwenye taasisi yenu, tukae kwa pamoja ili tuweze kujadili changamoto za madereva kwa umoja wetu na tuweze kufanikiwa. Tutoke hapa tulipo kwenye mishahara midogo na posho ndogo, tuweze kulipwa mishahara kutokana na taaluma yetu.
Leo nipite tumalizie. Leo nipite kile. Sasa hapo ndo unashukuru sasa wale watu.
Shukrani za kipekee kabisa. Kwanza kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa Juma Ali Maganga kutoka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zao. Kwa sababu tumeandika barua Wizara ya Mambo ya Nje, tumeandika barua ofisi za ubalozi, na tunashukuru wametupokea vizuri sana. Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde tunamshukuru sana, tuliandika barua, aliomba aweze kuziona hizo faini za Juma Ali Maganga, tukafikisha ofisini kwake. Tunamshukuru, tunampongeza kwa moyo aliokuwa nao. Na niwaombe sana wabunge wengine na mawaziri wengine kwenye majambo ya kijamii, kwenye wanachama wenu mjitokeze kama alivyofanya Anthony Mavunde. Niwashukuru sana madereva wote wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tumeshikana mikono kwenye magrupu yetu, mmechanga fedha, mmejitoa. Mimi niwaombe kwa Mwenyezi Mungu mlipotoa awazidishie maradufu. Lakini nisiache kuwashukuru viongozi wa madereva wa East Africa, Kenya, mzee wangu Sudi Mwatela, Roman Waema, Uganda, Asadu Busisi ambaye pia alimchukua dereva Juma Ali Maganga kutoka boda ya Nimule mpaka boda yetu ya Mtukula. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana viongozi wa madereva Tanzania kwa umoja wenu. Hili jambo mlilipokea na mkasema tutapambana tuhakikishe Juma Maganga anatoka. Madereva siwezi kuwaacha, mimi nitawaweka nyinyi nafasi ya kwanza. Mmejishika mlipotoa, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mmeungana kwa pamoja kwa dua zenu, mmemwombea Juma Ali Maganga ametoka. Sasa basi Juma ametoka, sisi tuliobaki nje bado tunaendelea kufanya kazi zetu, tunaendelea kusafiri. Rai yangu mjiunge TATAMATA, kwa sababu utakwenda hizo nchi utapata shida DRC, utapata shida nchini Sudani, mambo ya Juma yatakupata. Sasa msaada wako ni nini? Msaada wako ni TATAMATA kwenye taasisi yako, tuweze kukaa kwa pamoja, tuweze kuyamaliza majambo yetu kwa pamoja. Niwaombe sana madereva kwa hapa, msituangushe, njooni TATAMATA, tushikamane, tuko tumeungana kwa pamoja. Serikali imesema iko tayari muda na wakati wote kutusikiliza. Tukae na serikali tuiambie, dereva huyu ni msomi, kwa nini alipwe mshahara mdogo? Dereva huyu anakwenda DRC, posho zimekaaje? Dereva huyu anapakia sumu, vitu ambavyo muda na wakati wote vitakupa athari huko mbele, kama sio leo sio kesho. Dereva huyu anapakia petroli, ikilipuka tunamweka wapi? Malipo yake yakoje? Vitu kama hivi nitakiwa viwe wazi. Unapopakia wewe unajua nimepakia, je, ikitokea ajali nimekufa, mimi nitapata kitu gani? Kwa hiyo mambo kama haya niwaombe sana, Wewe peke yako huwezi kuyafanya, lakini tukiwa pamoja kama taasisi ya Tasnia ya Madereva Tanzania, haya majambo tutayafanya kwa pamoja, tutashirikiana na tutaweza kuyatatua. Na mimi nawaomba sana madereva mjiunge, njooni, ofisi ziko wazi muda na wakati wowote, tuwe pamoja, tushirikiane.